Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Tumalizie sasa, niliwaambia misa ya kwanza, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika bila kwa upendo wa Kristo. Hongereni kina mama, mjipongeze. Kina baba tuwapongeze kina mama. Hayo makofi ya wivu hayo. Wapendwa ndugu zangu, tupo katika Dominika ya 26 ya mwaka B wa kanisa. Kumbe katika Jumapili ya leo tumesikia Kristo akikemea baadhi ya mambo. Akikemea baadhi ya mambo, ananyosha, anarekebisha ili mambo yaweze kuwa mazuri, maisha yaweze kuwa mazuri kwa kila anayemwamini, kwa kila anayemfuata. Jambo la kwanza ni wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Haraka haraka, wivu upo katika mazingira mawili. Kuna wivu ulio mzuri, yani usioharibu, kwamba fulani amefanikiwa kununua gari, nami nijitahidi kufanya kazi zangu kwa bidii na maarifa, kwa uaminifu, ili niweze kununua na mimi gari. Huu ni wivu mzuri, au sio? Fulani amejenga hivyo hivyo, kwamba na mimi nijitahidi niweze kufanya hivyo ambavyo yeye kafanya. Huu ni wivu mzuri. Sasa wivu ambao Kristo anaukemea, hata Musa katika somo la kwanza anaukemea, ni ule wivu wa kuazimisha wanaofanya vizuri. Wakati huo labda mara nyingine sisi tunaoazimisha hatufanyi chochote. Hatufanyi chochote. Lakini hatutaki pia hata wale wanaofanya wasifanye pia. Hiko kinakemewa vizuri. Katika somo la kwanza Musa anakemea, katika somo la Injili Kristo anakemea. Anapoambiwa habari ya mtu ambaye anafanya jambo zuri, anatoa pepo. Anatoa pepo. Tena sio kwa nguvu za shetani, kwa nguvu za Roho wa Bwana anafanya tendo hilo. Na Kristo anamwambia asiye kinyume chetu yu upande, asiye kinyume chetu. Kumbe na anaendelea vizuri kusema kwamba hakuna awezaye kutenda tendo hilo halafu akamnenea vibaya yeye Kristo. Hakuna. Kama kweli ni Roho wa Bwana, Roho wa Bwana hawezi kukuelekeza ukatenda mema halafu ukamchukia Mungu. Hawezi, hawezi. Kumbe wapendwa ndugu zangu, nasi pia katika maisha yetu tunaalikwa kutokuwa na wivu ya kuweza kuwazima wengine wasiweze kutenda yaliyo mema katika maisha, huku sisi tukiwa tumekaa tu hatufanyi chochote. Wapo Wakristo ambao basi kwa namna moja ama nyingine wapo Wakristo wanamwamini na kumfuata Kristo, wamebarikiwa, lakini hawafanyi chochote. Lakini kuna ambao sio Wakristo, wanatupa changamoto kweli, wamebarikiwa na wanafanya matendo ya huruma. Kumbe mara nyingine kuna ambao Wakristo wanakwazwa na kuchukizwa na hiyo na kushangaa mara nyingine inakuwaje hawa sio Wakristo wanatusaidia hadi sisi ambao ni Wakristo na hata ambao sio Wakristo. Tunaingiza wivu. Kumbe ndugu zangu, tuache.
Kristo na Musa leo anatuambia tuache wivu hiyo kwa watu ambao wanafanya jambo lililo zuri, jambo lililo zuri, na badala yake tuwatie moyo waendelee kutenda zaidi. Kumbe wapendwa ndugu zangu, jambo la pili Kristo ambalo analikemea vikali juu ya kuwakwaza, juu ya kuwapotosha wadogo, kuwapotosha wadogo. Wadogo sio katika swala la umri, Tunaweza tukafikiri katika swala la umri, lakini kumbe hapa anazungumza zaidi udogo, uchanga katika imani, Uchanga katika imani. Tupo ambao tuna muda mrefu ndani ya kanisa kama wabatizwa, tunafahamu mambo mengi mazuri, lakini hatuyaishi hayo. Kumbe kwa namna hiyo Kristo anakemea sisi tunaoishi na kutenda namna hiyo kwa kuwakwaza wadogo, basi adhabu yake isiyosemekana ni kali katika mazingira ya namna hiyo, kwamba ni kupotezwa kabisa. Yaani ni heri upotezwe kabisa katika ulimwengu huu kwa sababu ya makwazo hayo ambayo yanawakosesha wadogo wakate tamaa. Amesema hapa, afadhali ufungiwe jiwe la kusagia shingoni na utupwe baharini. Sasa jiwe la kusagia sio jiwe la utani utani. Wale ambao wamefanya masomo ya historia mnakumbuka zama hizo hakukuwa na mashine kama hizi za kisasa, unaweka tu yanasaga na kukoboa wenyewe huko unatoa. Jiwe hilo la kusagia ni kubwa kiasi gani? Maana tukikufungia shingoni, tukikudumbukiza katikati ya kina cha maji, unapotea wewe, unapotea kabisa katika ulimwengu. Kumbe leo hii tusiwe sababu ya kuwaangusha wengine kwa mienendo yetu mibaya, bali tuiache mienendo mibaya, tuwavute watu kwa Kristo, watu waongoke, watu waendelee kuwa na imani kwa Kristo kupitia maisha yetu. Sasa anaendelea kukazia jambo la tatu na la mwisho Kristo ambalo anakazia juu ya matumizi yasiyofaa ya viungo vyetu au watu au mahusiano. Hivyo vinaitwa kama makwazo yatokayo nafsini mwetu, vile vinavyosababisha makwazo hayo. Anatoa mkazo kwelikweli kwamba kusiwe na huruma kwa ajili ya marekebisho na masahihisho hayo, kusiwe na huruma, kusiwe na huruma, kwa sababu hiyo hiyo huruma ndiyo itatupeleka huko ambapo amesema, itatupeleka huko ambapo amesema kwenye funza wasiokufa, funza wasiokufa na moto usiozimika. Hebu fikiri tu katika mazingira ya kawaida funza anavyotesa, kwamba upo vizuri, funza tu akikuingia anavyotesa. Sasa unaambiwa huyo funza wewe unaweza ukamtoa na ukamua katika mazingira ya kawaida. Sasa huyu unaambiwa hauwezi, hauwezi katika mazingira hayo, hauwezi, itakuwaje? Kumbe ameeleza hapo vizuri sana, akitolea mfano kwamba kama mkono wako ukikukosa ni afadhali ukate, kata. Hajasema hao uoshe usafishe, kata. Hakuna maneno mengi, kata. Ni afadhali ukaingia huko upo salama, una mkono mmoja, kuliko pamoja na mikono yako miwili ndio inakupeleka huko kwenye jehanamu. Ndugu zangu, hakuna namna nyingine zaidi ya kutambua thamani tuliyopewa. Kama umepewa viungo vyote viwili salama, basi vitumie kwa kazi ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, sio ya kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa matendo yasiyofaa. Kwa sababu kuna mwingine hana mikono kama ulionayo wewe, Lakini wewe ambao umebarikiwa kupata mikono yote miwili, fanya kazi iliyo halali kwa bidii, ndiyo kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Saidia watu, sio mikono hiyo miwili umepewa huwezi kuwanyanyasa watu. Kuna wengine wanasema wao mikono yao inawasha, hawawezi kulala bila kupiga mtu au bila kupigana. Inasikitisha kweli. Au mwingine anasema hawezi kulala na apate usingizi mzuri pasipo kuiba kwa kutumia mikono hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amempatia kuweza kufanya kazi. Inasikitisha. Mazingira hayo Kristo anatuambia ni ya kukata kabisa mienendo hiyo, tabia hiyo. Lakini pia wapo wengine ambao wamebarikiwa kuwa na macho, macho yote mawili mazima kabisa, yaani mazima, hatumii hata miwani kama mimi sasa hivi, macho ambayo yameshaenda likizo katika umri huu, kumbe wana macho mazuri. Swali la kujiuliza, macho hayo mazuri nayatumia kutazama nini? Napenda nini mara nyingi kutazama kupitia macho hayo? Mambo hayo ninayotazama yananisaidia kumtafakari, kumshukuru, kumsifu Mwenyezi Mungu, au yananiongezea mazingira zaidi mimi ya kwenda motoni, huko ambapo hauzimiki huo moto, walaofunza hawafi na watayafaidi hayo macho. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama naingia katika mazingira namna hiyo ya kutumia vibaya macho hayo, Kristo anatuambia kule bara anasema watch out, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Basi fanya marekebisho, acha matumizi mabaya ya viungo hivyo, matumizi mabaya ya viungo hivyo. Lakini pia wapo wengine ambao wamebarikiwa kuwa na mdomo mzuri, meno mazuri, ulimi mzuri, lakini ulimi huo matumizi yake ni tishio kweli kweli, ni tishio kweli kweli. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni hauwezi kutaja neno la Mungu hata kidogo, hata kidogo. Kusema neno Mungu tu hawezi. Yaani yeye kuanzia asubuhi, mchana na jioni kama dozi ni kusambaratisha familia za watu, kugombanisha watu eneo la kazi, kugombanisha watu katika jumuiya, kugombanisha watu kanisani, kugombanisha watu katika vyama vya kitume. Inasikitisha kweli. Sasa ina maana gani ya Mungu kukupa zawadi ya ulimi, mdomo huo na sauti hiyo, hata kama huwezi kusali au kuimba, na sauti nzuri, sio kama yangu ambayo imepata shida juzi. Ina maana gani kupewa zawadi ya vitu vya namna hiyo kama vitakupeleka motoni? Kumbe Kristo leo hii, ndugu zangu wapendwa, anatuangalisha kwamba hivyo tulivyopewa ni zawadi ya pekee kweli, visije vikatupeleka katika moto kwa matumizi yasiyofaa. Tuvitumie vizuri, tuvitumie vizuri katika kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini pia jambo la mwisho, hata miguu, matumizi ya miguu yetu. Safari nyingi ni za kutupeleka wapi? Katika miguu hiyo tuliyopewa. Ni wapi miguu yetu inatuwasha mara nyingi kwenda? Kwenye nyumba za ibada, nyumba za starehe, au kuchapa umbea kuhusu watu. Kumbe mazingira yasiyofaa kwa matumizi ya miguu hiyo haina maana kama sio kwa kumsifu Mwenyezi Mungu. Kristo anatuambia watch out, acha, acha. Ni ile ukaingia huna miguu yote, lakini umekuwa sababu, umekuwa daraja la kuunganisha watu. Na kukubali miguu hiyo, miguu hiyo iwepo ikusaidie kutenganisha watu. Miguu hiyo iwe sababu ya kuunganisha watu, kuunganisha watu, sio kutenganisha watu. Kumbe tunapounganisha watu tunapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Leo tunamuaga Padri Chakusaga aliyekuwa paroko msaidizi katika parokia hii kwa muda. Kumbe basi kwa muda ambao amekuwepo hapa tunamshukuru kwa upendo wake na ukarimu wake ambao ameuonesha kwa zawadi yake kama padri kwetu. Kumbe amekuwa zawadi kwa kila mmoja kujitahidi kwenda hapa na pale kutaka suluhu, tuungane, tumjue Kristo, tumpende Kristo, tumuishi Kristo. Kumbe anatupa zawadi hiyo, hata na sisi pia tuendeleze yale mema ambayo yeye alikuwa akiyatenda akiwa eneo hili, kwa kuwa daraja kuwaunganisha watu kwa watu, kuwaunganisha watu na Mungu. Kumbe ni jambo lililo jema kwetu sisi ambao tunabakia, lakini pia tunamwombea hata huko aendako aendelee kufanyika kuwa kiunganishi, kuwa daraja katika matumizi mazuri ya hivi ambavyo Kristo ametuambia tuvitumie na tusitumie tofauti. Basi pamoja na kumshukuru tumpongeze kidogo. Pia mama zetu WAWATA wale kwa upendo wa Kristo, miaka 50 si mchezo, ni jubilei Miaka 50. Kumbe wameendelea kufanyika kuwa daraja, kuwa daraja wao kwa wao, wao na familia. Kumbe utume wenu kanisa linautambua, utume wenu kanisa linauthamini, hivyo msiuache, bali muendelee kuwa madaraja imara kwa watu kumjua Kristo, kumuishi Kristo katika maisha yetu. Hata kama kutakuwa na mazingira ya wivu, lazima iwe wivu iwe njema. Wivu iwe njema ya kutenda mema, sio ya kuzimisha yaliyo mema. Mwenyezi Mungu atawabariki kweli kweli kwa majitoleo yenu ambayo basi kwa namna pekee labda sisi mapadri, masista wa seminari tunaionja katika maisha yetu sana sana. Msiache kwetu sisi na kwa wahitaji wengine ambao wanawategemea. Msiache kwenda huko kuwahudumia. Mungu atawabariki zaidi. Lakini pia tunafahamu wazi kabisa ndugu zetu hapa kutoka Manyoni, hawa hawakuja tu hivi hivi. Kuna watu ambao wamefanya kazi ya kuweza kutuunganisha. Padri Chakusaga pamoja na Padri Mtalemwa, padri wa hapa, walifika mwezi wa 4 mwaka huu, wakatuona, walisali na sisi na walitukaribisha. Kusema Tanga ni wakarimu sana, nasi tumeona ukarimu huo toka jana. Kumbe tunawashukuruni kweli kweli kwa hawa ndugu kuweza kutuunganisha ninyi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mzidi kubarikiwa mpaka mshangae. Wapendwa ndugu zangu, tunafahamu mlipata na msiba. Msiba ni wa kanisa, lakini pia ninyi mnaguswa zaidi kwa Baba Askofu Anthony Banzi. Basi tuliwaombea ingawa tukuweza kufika hapa, tunawapa pole kwa huyu kiongozi wetu ambaye alikuwa daraja kwetu sisi kwa muda ambao walitumikia hapa. Kumbe kuna ambao pia wametoa matoleo yao na kupafanya pale mahali ambapo wamepumzika paweze kuwa mahali pazuri pa kuweza kusali, kumwombea. Basi Mwenyezi Mungu azidi kufanyika baraka kwa watu hao katika eneo hili. Lakini pia tunamshukuru sana yeye baba ambaye kwa utume wake hapa jimboni kwetu na kwa kanisa kwa ujumla kufanyika kuwa daraja, kuwa daraja. Kumbe anatukumbusha hata sisi pia Kuwa madaraja yaliyo mazuri kwa watu na kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Mwenyezi Muumba na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele zote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka.